Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Askofu Jackson Sosthenes Jackson, askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kipekee sana kwa ajili ya kushiriki katika sinodi hii ya 18 katika kanisa la Anglican Tanzania, ambapo inaambatana na maadhimisho ya miaka 50, sio tangu kanisa lianze, lakini tangu lianze kujitenga katika jimbo la Afrika Mashariki hadi kufikia sasa. Nikianza kwa upande wa sinodi yetu takatifu, imekuwa ni sinodi ya baraka yenye kutafakari mambo mbalimbali, kujitathmini mwendo wa kanisa, lakini pia kuangalia mwelekeo katika kanisa namna gani, hasa katika nyakati za sasa na wakati unaokuja, liweze kusimama katika utume ambao tumeitiwa juu ya wokovu wa maisha ya mwanadamu kimwili pamoja na kiroho. Tunapozungumza sinodi ya 18, maanake ni matokeo ya tangu kanisa lilipoanza hadi kufikia sasa. Yako mengi ambayo yameweza kufikiwa. Kanisa limekuwa na kukua kwa kupandwa makanisa maeneo mbalimbali, kuwafikia wengi kwa nuru ya Injili ambao hawajafikiwa, lakini pia kumekuwepo na hali ya kuinuka katika taasisi mbalimbali, shule, huduma mbalimbali za jamii kama vituo vya afya, hospitali na mengine mengi ambayo tunakusudia yataweza kuwepo baadaye, ikiwemo pia uanzishwaji wa chuo kikuu ambacho hata kongamano hili na maadhimisho haya yanafanyika katika viwanja vyetu vya chuo cha Mtakatifu Yohana hapa Dodoma. Labda ningeweza kusema nini kwetu na hasa katika mazingira hayo. Kwanza kwa ajili ya kongamano, kwamba tunashukuru kwa kama nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi pamoja na mwenyekiti mwenzangu Baba Askofu Hotai pamoja na Baba Askofu DCT Dr. Chilongani. Kwa pamoja tunamshukuru Mungu kwa hatua ambazo tumeweza kufikia. Kwa tunazidi kumshukuru Mungu na kusihi kwamba kongamano hili, utamaduni huu uwe ni wa kawaida, kila baada ya miaka fulani tu tunakutana pamoja, kwani kunatuleta pamoja kama wahudumu, lakini pili kunatusaidia kuweza kupata kushirikishana changamoto mbalimbali na kuona jinsi gani ya kuweza kuzitatua, lakini tatu tutapata kutiana moyo katika utume huu ambao Mungu ameweza kutuitia. Mambo ambayo naweza kuyasema kwetu wahudumu, lakini pamoja na kwa walei na kwa wengine wote juu ya kanisa letu la Anglican. Kwanza tuwashukuru waasisi wetu mbalimbali ambao wao waliposimama katika zamu yao na kwa nyakati zao na kwa walioyafanya, wamefanya sisi leo tuweze kuwepo. Kwa sisi ambao tupo katika nyakati hizi, kila mmoja ajiulize ana mchango gani katika kanisa la Mungu. Kwa sasa najua yako mengi ambayo tumekusudia kuyafanya kama kanisa Anglikana Tanzania, ikiwemo kusimamisha jengo kubwa la kitega uchumi ambapo mchakato umeshaanza, lakini pia tuko katika hatua za mwisho katika ukamilishaji wa swala zima la uzinduzi wa redio yetu pamoja na television katika kanisa Anglikana Tanzania. Kwa hiyo nisihi Waanglikana tutambue kwamba maendeleo ya Anglican hayatatoka nje ya Waanglican, bali yatatoka miongoni mwetu kwa sisi wenyewe, na hakuna maendeleo pasipo self sacrifice. Kwa niombe tunapoadhimisha maadhimisho haya ya miaka 50, iwe ni mahali pa kujitathmini, wapi tulipofanya kwa ulegevu, wapi tulipochelewa, na wapi tuweze kuongeza nguvu yetu kwa pamoja, ili kuona kwamba kanisa tu la Anglican ambalo ni kanisa la kihistoria, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye heshima kitaifa na kimataifa, heshima yake inadumu na inaendelea kuwepo, pasipo kusahau kuhubiri injili ya kweli katika nyakati hizi zenye kuwa na injili nyingi zenye kupotosha juu ya kweli ya Mungu. Asante, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Mchungaji Rose Mpango, ni mchungaji ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, chini ya Diocese ya Central Tanganyika, lakini sasa hivi nafanya huduma Anglican Diocese ya Zanzibar. Tuko hapa Dodoma katika chuo cha St. John's tukiadhimisha miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania. Lakini pia jana tumefanya uzinduzi wa kitabu cha Askofu Dr. Gerard Mpango ambaye ndiye baba mzazi, kinachoitwa Nitume Mimi. Lakini pia tuna kongamano la wahudumu. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri ambalo tunayafanya kama Kanisa Anglikana Tanzania. Katika miaka hii 50 tunaona ukuaji mkubwa wa Kanisa Anglikana Tanzania na tunaona ni jinsi gani Mungu anatutendea makuu.
Na kama wahudumu, hii itakuwa ni mara yetu ya kwanza kukutana wote, wahudumu wote wa Kanisa Anglikana Tanzania kwa pamoja. Kwa hiyo hili ni kongamano la kipekee tukiadhimisha hii miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha na wengine muungane nasi kusherehekea kipindi cha ukuaji wa kanisa la utume wa Kristo, na tukitegemea kwamba miaka mingine 50 mtaona mambo makuu na utukufu wa Mungu katika kanisa hili. Niwakaribishe pia mnunue kitabu cha Nitume Mimi ambacho kimeandikwa na Askofu Gerard Mpango, ambacho kinaelezea ndani ya miaka 40 ambapo alikuwa askofu wa Western Tanganyika ni jinsi gani kanisa limekuwa kwa upande ule wa Kigoma, Kuru, Kibondo, Tabora, Shinyanga mpaka maeneo ya Rukwa, ambapo alikuwa askofu wa eneo lile lote katika kipindi hichi cha miaka 40, lakini baadaye maeneo hayo yakawagawa yakawa diocese za kipekee. Kwa hiyo mkinunua kitabu pia mtajifunza zaidi katika ukuaji wa kanisa na jinsi gani Mungu alimtumia mtumishi wake katika utume na katika kufanya mambo makuu katika kanisa lake. Basi nawashukuru na nawakaribisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Yuda Amosi Msimba kutoka Dayosisi ya Victoria Nyanza. Niko parishi ya Igoma. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kuweza kufika katika kongamano na maadhimisho ya miaka 50 ya uinjilisti kanisa Anglikana Tanzania, lakini pia kuwa na kongamano la wachungaji wote Tanzania. Nilikuwa sijawahi kufika katika chuo cha St. John, lakini basi leo nimepata neema ya kuweza kufika mahali hapa. Basi bado naendelea kuona mapenzi ya Mungu yaliyo mema juu ya maisha ya utumishi ambao Mungu ameniitia kutumikia. Lakini sijapata mambo mengi ya kuweza kuwaeleza Watanzania. Haya machache ni kwamba tu nina furaha kufika katika chuo hiki ambacho ni chuo cha Kianglikana St. John. Asante sana.
Kwa jina naitwa Profesa Yohana Petro Msanjila, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha St. John cha Tanzania kinachomilikiwa na Kanisa Anglikana Tanzania. Sisi kama watoto wa Anglikana tumetoa kitabu ambacho kinaonyesha miaka 14 tangu Chuo Kikuu cha St. John kianzishwe mpaka sasa, tukiunga mkono juhudi za kanisa la kuadhimisha kufika miaka 50 kanisa la Anglikana Tanzania. Kitabu hicho kinaonyesha kwamba tulianza mwaka 2000, Chuo Kikuu cha St. John kilianza mwaka 2007 na mpaka sasa kimeshatimiza miaka 14. Sasa wenye kanisa, Wakristo wa Anglikana na Watanzania kwa ujumla wangependa kujua katika miaka 14 ya chuo kuanzishwa kimepiga hatua kiasi gani. Ndani ukisoma tunaonyesha kilipoanza, kilianza na wanafunzi wangapi, sasa hivi tuna wanafunzi wangapi. Kilianza na programu ngapi, sasa hivi tumefika programu ngapi. Kilianza na wahadhiri wangapi, sasa hivi tuna wahadhiri wangapi. Kilianza kikiwa na majengo gani, sasa hivi yakoje. Kwa hiyo kwa ujumla na kilipoanza mpaka sasa hivi kimetoa wahitimu wangapi. Kwa ujumla naweza nikasema kwamba Chuo Kikuu cha St. John tangu kianzishwe mpaka sasa 2021 kimeshatoa wahitimu zaidi ya 14,000. Hayo ni mafanikio ya Kanisa Anglikana Tanzania na ni mafanikio kwa serikali ya Tanzania kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali za kuendeleza elimu ya juu.
Vitabu hivi kwa Baba Askofu Mkuu umekabidhi nakala 40. Pengine mtu yoyote Mkristo akivihitaji anavipataje na vitapatikana wapi kuanzia sasa?
Hivi vitabu vitauzwa siku ya Jumatatu tarehe 27 ambapo kongamano la wahudumu litakuwa linaanza na litafunguliwa na mgeni rasmi. Kwa hiyo vitabu hivi vitakuwa kwenye banda la St. John's Na kila nakala itauzwa shilingi 10,000.
Naam, pengine kuna watu hawajui St. John, wanaamini kwamba pengine ni taasisi yoyote ambayo ni ya serikali kama ilivyokuwa taasisi nyingine. Kwa ufupi, unaweza ukaizungumziaje St. John ilikotoka, ilipo na kuelekea pia?
St. John's ilipoanza mwaka 2007 ilianza na program chache, ilianza na BA with Education, ilianza Bachelor of Science with the Education, ilianza Pharmacy, Bachelor of Pharmacy, ilianza na Bachelor of Nursing na Bachelor of Commerce and Management. Sasa hivi tumeongeza course programs mbalimbali. Kwa mfano tumeongeza program ya Bachelor of Science Information Technology, tumeongeza diploma ya Medical Laboratory Technology na tumeongeza mambo ya Science Technology. Kwa hiyo sasa hivi chuo chetu kimejipambanua nchi nzima kwamba ukitaka kusoma pharmacy, ukitaka kusoma nursing, ukitaka kusoma education, ukitaka kusoma medical laboratory, ukitaka kusoma commerce and management, ukitaka kusoma BA with education, St. John's ndiyo chaguo pekee ambalo wanafunzi wanakimbilia. Kwanza ada zetu ni ndogo ukilinganisha na vyuo vikuu vingine. Lengo ni kwamba tunataka kutoa nafasi kubwa kwa wanafunzi kuweza kusoma bila shida. Na mpaka sasa hivi ninapoongea tuna wanafunzi wengi sana walioomba kujiunga na St. John's na wengine tumeshindwa kuwadahili kutokana na idadi ya nafasi tulizopewa kuwa chache. Lakini mipango iko mbele, tunataka kuongeza capacity ya wanafunzi ili waweze kusoma wengi kadiri iwezekanavyo. St. John's ndiyo chuo kikuu na kimbilio la Watanzania walio wengi.
Unawaambia nini Wakristo wa Anglikana, hasa wale wa Anglikana ambao ndio chuo hiki ni chao sasa?
Kwa Wakristo wa Anglikana na Watanzania kwa ujumla, ningependa kusema kwamba ukitaka mtoto wako apate elimu bora, elimu inayoendana na maadili ya Kitanzania, ya Kiafrika, chuo pekee ambacho kinaweza kumsaidia mtoto wako ni kumleta katika chuo kikuu cha St. John. Sisi hapa tunasema kwamba mwanafunzi anapojifunza kusoma, lengo lake tunataka akatumike kwa kuzingatia maadili aliyojifunza hapa chuoni, maadili ya kuwatumikia pasipo kutafuta faida. Na tumepata sifa kubwa sana kwa wananchi, wanatupa feedback kwamba kwa kweli wanafunzi wenu wa St. John's wanapokuja kwenye mazoezi wanajituma, hawalalamiki, wanaonyesha kabisa ni tofauti kabisa na wanafunzi wengine. Na wengine wanafunzi wetu wanabukiwa, wanaambiwa kwamba ukimaliza kusoma na tunaomba uje tukuajiri hapa kwenye taasisi zetu sehemu hizo, na kweli wanakwenda kuajiriwa. Ni chuo ambacho kimejipambanua kuweza kutoa mafunzo kwa weledi na kwa kuzingatia maadili ya Kikristo, maadili ya Kiafrika, maadili ya Kitanzania.
Mnapokea wanafunzi wa Kikristo pekee?
Tunapokea wanafunzi wa kila dini. Tunapokea Waislamu, tunapokea wanafunzi wa madhehebu mbalimbali, tunapokea hata wanafunzi ambao hawana dini. Lengo letu sisi ni kwamba mwanafunzi akija hapa ajifunze kusoma, akatumike bora, kuonyesha kwamba ufanisi ambao ataupata kule kazini aliupata kuanzia hapa ngazi ya chuo kikuu cha St. John.
Wanaotoka mikoani kufika Dodoma sasa wanafikaje? Location ikoje kufika St. John na mawasiliano?
Kama mtu anataka kuja St. John's, kama unakuja kwa basi, basi utashukia kwenye kituo cha basi kile cha 88.
Unachukua mabasi ambayo yanakuja mjini, na ukifika mjini utachukua bajaji ambazo zitakuleta hapa. Bahati mbaya sana, daladala hazifiki St. John's kwa sababu wanafunzi wengi wanapenda kutumia usafiri wa bajaji na hawatumii pikipiki, wanapenda kutumia bajaji na wachache sana wanatumia pikipiki. Sasa hivi hapa mtu yeyote mwenye bajaji, mtu yeyote mwenye pikipiki, ukimwambia nipeleke St. John's, anakuleta mara moja bila shida. Hakuna mwenye bajaji ambaye hajafika St. John. Hakuna mwenye pikipiki ambaye hajafika St. John.